Sasa nitoe wito kwenye jambo hili. Siku za karibuni tumeonaona kwenye mitandao watu wanatumia maneno yasiyofaa kwenye mitandao kuwaambia wana CCM, na kwa bahati mbaya sana ni viongozi wa CCM ndio ambao wanafanya vitu hivyo, mpaka wale ambao sio viongozi wa CCM wanashangaa. Sasa tutumie katiba zetu, miongozo yetu na kanuni zetu kushughulika na jambo lolote. Tusitumie akili zetu kwa sasa, kwa sababu tunao mwongozo. Kama kuna mtu yoyote amekosea kufanya jambo lolote, taratibu zipo.
Ninaomba kutoa wito kwa viongozi, wanachama na wananchi wenye mapenzi mema na chama chetu kuendelea kukiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu 2024.
Tunaamini serikali inapofanya kazi vizuri inakisaidia Chama cha Mapinduzi katika shughuli zake za kuendelea kushika dola. Hivyo basi, tunaendelea kutoa rai kwa viongozi wote wa serikali mahala popote, kuanzia ngazi ya vijiji, kwa maana ya watendaji wa serikali kwenye ngazi za vijiji, watendaji wa kata kwenye ngazi za kata, watendaji wa serikali kwenye ngazi ya halmashauri, kwa maana ya wakuu wa idara na wakurugenzi wote, kufanya kazi na viongozi ama kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo maadili ni kitu cha msingi zaidi. Haijalishi wewe ni raia, wewe ni mtumishi, wewe ni nani. Unapokwenda kinyume na jinsi ulivyo serikali ilivyokutuma kufanya kazi, sisi tunawasiliana na serikali moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba sana watu wa kata hii na mkoa huu wa Rukwa tuheshimu sana uwepo wa machifu, tuwape ushirikiano.
47 ya CCM kwanza tunafurahia uwepo wake kwa maana ya amani na utulivu. Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 kimekuwa kikijinasibisha kulinda na kutetea amani na utulivu wa nchi yetu.
Sherehe za CCM nimeziona vyema na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa chama cha CCM, chama cha maendeleo, na ninawashukuru viongozi wetu kwa kufanya sera hizi kutufikia huku kijijini.